Lissu anatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam dakika chache toka sasa akitokea uhamishoni nchini Ubelgiji alikokuwa akiishi baada ya kumaliza matibabu yake. Kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nazungumza na mwandishi habari Lenatus Mutabuzi. Lenatus, unanisikiliza wakati huu?
Nakupata Sudi Mnette kutoka hapo Deutsche Welle. Tuko hapa katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa tunapoona kama bado kama dakika 2 ama kama sio 3 ndege kutua, lakini watu ni wengi kweli kweli, bwana Sudi.
Tayari ndege ya shirika la ndege la Ethiopia imesha kuanza kuonekana katika anga ya jiji la Dar es Salaam.
Mpaka sasa hivi unajua ni mawingu mawingu, mpaka sasa hivi hatujaona. Kwanza liko ndani katika jengo la arrival, kutokana na kile kilichoelezwa na askari kwamba polisi watu waingie ndani wasikae mazingira ya nje nje. Kwa hiyo tuko ndani, lakini mpaka sasa hivi watu, unajua uwanja huu ni mpya, kwa sababu unaweza umemeza watu, kuna zaidi ya watu kama 1000 na ndani wamejaa, na viongozi wa chama cha Chadema, wapenzi wa chama, pamoja na raia nadhani ambao maeneo ya viunga vya karibu na uwanja wa ndege wanaonekana katika kujaa katika uwanja huu.
Hali ya usalama ikoje? Kwa sababu kulikuwa na angalizo kuhusu jeshi la polisi kwamba mikusanyiko haitakuwa vyema kuwepo wakati huu.
Kwa kweli hapa jeshi la polisi wanaonekana kuwepo kama sehemu ya kuimarisha ulinzi, hawako mbali na watu hawa, lakini inavyoonekana hapa ni kwamba kinachoonekana ni kwamba jeshi limeamua kuweka ulinzi. Hatujaona rabsha ya kuzuia mtu, na kweli wako ndani, wameingia katika viwanja vya uwanja huu wa Terminal 3, uwanja mpya ambapo tunaona wapo wanazunguka zunguka, lakini kuna hali iliyotulia, imetulia kabisa hapa. Unajua tena watu ambao wana shauku ya kumuona huyu makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya kuishi nje kwa zaidi takriban miaka 3 akijitibia majeraha ya tukio la kushambuliwa kwa risasi.
Mutabuzi, pamoja na wewe kuwepo hapo, barabara inayoelekea Dar es Salaam kutoka katika uwanja huo wa ndege ikoje nje kule kabisa? Wapo wafuasi wa chama hiki?
Wapo wafuasi ambao wamekaa katika viunga vya pembeni pembeni, lakini vile vile tunaona baadhi ya askari wanapita pita kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, lakini unajua kwamba kuna msiba katika uwanja wa Uhuru pale, kwa hiyo njia iko wazi, sio kwamba imezibwa, lakini watu wako pembeni pembeni, kama wanaonekana kukaa katika makundi madogo madogo pembeni pembeni. Lakini sasa hatujajua nini kitakachofuata baadaye au kujua wanapita njia hipi kutoka hapa uwanja wa ndege. Pengine tu na kiongozi mmoja hapa naweza kuzungumza. Bwana Godfrey Lema ni mmoja ambaye amefika hapa. Unaongea na Deutsche Welle hapa. Hebu tueleze hali ikoje, mnapangaje kuanzia baada ya dakika kadhaa ndege kutua, na mnaendeleaje au mnaelekea wapi au nini cha kuambia umma wa dunia ambao unaosikiliza kupitia redio ya Deutsche Welle?
Halo.
Godbless Lema, nakusikiliza mara moja, tuna sekunde chache tu. Mnaelekea wapi kutoka hapo?
Tunaelekea makao makuu ya chama baada ya mapokezi ya Mheshimiwa makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye pia ni mgombea wetu, ambaye unafahamu kwamba kuwepo nchini kwa muda mrefu akiwa anauguza majeraha ya risasi. Kwetu sisi ni muujiza mkubwa na tunamshukuru Mungu sana. Kwa baada ya hapo tutaelekea makao makuu. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana na natakieni kila la heri katika mapokezi yenu.